Ni nini hukumu ya mtu kufunga siku ya Ashura? Ulama rahmatullahi taala alaihim wanatuambia kwamba ni siku ambayo kwamba ni mustahab, ni siku ambayo kwamba imependekezwa mtu kufunga, na kama tulivyoona kwamba Mtume sallam alikuwa anajiandaa na siku kama hii, pia ni kwetu sisi pia vile vile, japo ni jambo limependekezwa, tujibidishe tufunge katika siku ambayo kwamba ni ya Ashura. Ziko njia ngapi za ambapo kwamba ili sisi tujue kwamba hii Ashura namna gani ilivyokuwa ni yenye kuanza? Ilienda katika sehemu takriban nne katika historia, na wanatarikhi wote wanakiri katika haya, akiwemo Ibn Kathir rahmatullahi taala alayhi. Asema namna ya kwanza ni kwamba Mtume sallam alipata kwamba Mayahudi wanafunga, Makureishi wanafunga na anafunga na wao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna ya pili akapata Mtume sallam wakati ambapo kwamba amegura kutoka Maka kwenda Madina, akapata Mayahudi ni wenye kuwa ni wenye kufunga, naye akawa pia ni mwenye kuuliza mbona wanakuwa ni wenye kufunga, na wao wakawa ni wenye kutoa sababu. Namna ya tatu ni yale ambayo kwamba Mtume sallam kabla ya kufaradhishiwa Ramadhani ilikuwa Ashura ipo. Kabla ya kufaradhishiwa Ramadhani alikuwa Ashura ilikuwa ipo, na Mtume sallam alikuwa anaendelea na Ashura. Namna ya nne ni ile ambayo kwamba kutilia mkazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ambao kwamba ni Muislamu, mimi na wewe ambao kwamba tunajua umuhimu wake, iwe mimi na wewe tutakuwa ni kufunga katika siku kama hii. Lau utazingatia katika haya ambayo kwamba Mtume sallam alikuwa ni kueleza sababu ya kufunga katika alipokwenda katika Madina akapata Mayahudi wanafunga, akawa ni kusema kwamba hii ni siku ambayo kwamba ni ya muhimu. Kwa hivyo ikiwa ni siku ya muhimu, mimi na wewe Muislamu tusikose, kwa kuwa ni siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam kutokamana na maadui, na mimi na wewe tunahitaji kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na maadui. Ni siku ambayo kwamba katika maulama wanasema kama ilivyokuja katika riwaya ya Muslim, ni siku ambayo kwamba pia vile vile ile safina ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha mbingu zitiririshe maji na ardhi pia itoe maji, wastawat ala aljudi, na pia ile safina ikasimama katika ule mlima ambao kwamba ni wa Judi. Ni siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alidhihirisha amri yake, wa qudhiya al-amr wastawat ala aljudi, na ikawa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetimia. Bal ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiadhimisha kwa kufunga. Kwa hivyo ina sababu kadha wa kadha kwa nini tuwe ni mwenye kufunga siku kama hii. Pia ni siku ambayo kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wao wanafunga na wanawalazimisha watoto wao wawe ni wenye kuzoea katika kufunga, na ikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea siku kama hii. Kufunga kwa siku ya Ashura, ima utafunga siku ya 9 na ya 10, ama utafunga siku ya 9, ya 10 na ya 11, lakini bora zaidi ni kufunga ile ambayo kwamba imepatikana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unaweza ukafunga siku ya 9 na unaweza ukafunga siku ya 10 na unaweza ukafunga siku ya 11 peke yake. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.